Itakumbukwa kuwa kwa mara ya mwisho Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu aliutaarifu umma wa Tanzania kuhusu mapendekezo yaliyotolewa na Kamati ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mabunge Duniani IPU iliyopendekeza Lissu kusindikizwa kurudi Tanzania na baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo. Lissu ameeleza kuwa kwa sasa anachosubiri ni majibu ya kuruhusiwa au kutoruhusiwa kurejea nchini baada ya kamati hiyo kuandika barua kwa serikali kuomba kibali cha kumsindikiza mwanasiasa huyo. Lissu ambaye kwa sasa yupo nchini Ubelgiji alipokwenda kwa matibabu tangu mwaka juzi baada ya tukio baya la kupigwa risasi akitokea bungeni jijini Dodoma kurejea katika makazi yake, mpaka sasa ameshindwa kurejea Tanzania kwa kuhofia usalama wake. Pia alizungumzia kuhusu kurejeshewa kwa vitu vyake ambavyo hapo awali alieleza kuwa ofisi ya bunge ilikuwa haimpi ushirikiano Amina Abraham ambaye alimtuma kuvichukua vitu hivyo kwenye nyumba yake aliyokuwa akiishi, ingawa ofisi ya bunge nayo ilikanusha madai hayo na kudai aliyetumwa na Lissu kuchukua vitu hivyo ndiye alikuwa hapatikani. Nyumba anayoizungumzia Lissu ni ile aliyopewa na bunge alipokuwa mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, na vitu hivyo alivyodai vilikuwa vimebaki huko ni vitabu vyake mbalimbali, nguo na nyaraka zake ambavyo sasa anasema hatimaye vimetolewa.